Leo imehitimishwa michezo ya kuwania kufuzu kwa fainali za kombe la dunia kwa mwaka 2022 pale nchini Qatar, wakati Tanzania ilikuwa ni mgeni wa Madagascar nchini Madagascar, ambako ulikuwa mchezo wa mwisho wakikamilisha ratiba, kwa sababu Madagascar na Tanzania wote walikuwa wameshaondolewa katika michuano hii. Tukianzia Kinshasa, Kongo aliokuwa kumkaribisha Benini umemalizia kwa Kongo kupata ushindi wa magoli 2-0 na kufanya Kongo wafikishe alama 11 na kufuzu hatua ya playoff, wakati Benin wakishia nafasi ya pili kwa kuwa na alama 10, Tanzania ikiwa nafasi ya tatu kwa kuwa na alama 8 baada ya kumfunga Madagascar, baada ya kutoka sare na Madagascar kufungana goli 1-1 na Madagascar akishia nafasi ya 4. Kuna vitu vingi sana vimetokea nje ya uwanja kuelekea mchezo wa Tanzania dhidi ya Madagascar hapa Madagascar, ambapo wachezaji wa Tanzania kadhaa akiwemo Samatta, Aishi Manula na Mwamnyeto walitajwa kuwa na corona. Mara baada ya mchezo kumalizika kwa sare na ikionekana Tanzania ilikuwa wakitolewa mchezoni, tulipata nafasi ya kuzungumza na kocha Kim Poulsen ambaye aligoma kuzungumzia mchezo na kuamua kutuma message maalum kwa watu wa soka ikiwemo FIFA na CAF.
I want to send a strong message about what have happened outside the pitch.
Leo sitaki kuzungumzia tathmini kuhusiana na mchezo.
Before this game, Madagascar was the last team in this World Cup qualifier group, and after today's night, they are still the last one.
Nataka kutuma message kuhusiana na kilichotokea nje ya uwanja. Kabla ya huu mchezo, Madagascar alikuwa nafasi ya mwisho katika kundi la kuwania kufuzu kombe la dunia. Na hata baada ya mchezo wa leo bado wako nafasi ya mwisho.
FIFA and CAF, they talk about developing the game.
FIFA na CAF wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na kuendeleza huu mchezo na wanazungumzia kuhusiana na ungwana mchezoni.
They talk about fair play. That's important to remember. In Tanzania, we welcome our guests, teams, with a karibu, welcome.
Hilo ndio swala muhimu la kukumbukwa. Tanzania tumekuwa tukiwakaribisha wageni wetu kwa neno karibu na kuwakarimu na kufanya kila kilicho ndani ya uwezo wetu kufanya wafurahie uwepo wao nchini.
And as host, we try to do our level best to make their stay comfortable and enjoying in all aspects.
Labda Madagascar hawatataka kurudi siku nyingine Tanzania, sijui, lakini ukaribisho wao
Maybe they want to come back another day to Tanzania.
Madagascar ulikuwa tofauti toka mwanzo hadi mwisho.
Our welcome to Madagascar have been very, very different from start to end.
Tulipotoa Madagascar, mamlaka zilitufanya tusubiri ndani ya ndege kwa saa na robo.
When we landed in Madagascar, the Madagascar authority, they decided that let us wait in the flight for 1.15 hours.
Hawakuleta ngazi, sasa tukabidi tusubiri ndani ya ndege. Ulikuwa mwanzo tu na hata mwendelezo haukuwa mzuri. Kabla ya kuondoka Tanzania, tulipima wote corona na matokeo yakaja negative.
So they wouldn't open the door, and so we have to wait.
Lakini tulipokuja Madagascar baada ya kupima corona katika maabara za hapa, wachezaji watatu wakasema wapo positive.
This was just the beginning, and it have been continued all the way
Wote tukijua hili sio sawa.
from to disturb throughout our stay.
Na tulienda usiku wa jana kufanya vipimo vipya vya corona, rapid test, na vyote vikaja wachezaji wako negative.
Tanzania, we always COVID tested before we left Tanzania, all was negative. When we came here to Madagascar and we have to be tested, the Madagascar laboratory says 3 players and more official out of the blue were now positive.
Lakini sasa mamlaka za Madagascar zimekuwa hazitaki kutoa majibu sababu wanajua yana matatizo na uongo ndani yake.
We all know that this is not correct. We went last night, last evening, for another test, a PCR test and a rapid test. Both tests saying that the players are negative. Now, Madagascar authority, they will not release the result. Why? Because they know they have a problem.